Ebana, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 23 Septemba mwaka 2019, mida ya saa 5 na dakika 46, mtu mzima Diamond Platnumz King sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul, lakini wengi wakimfahamu kama Nasibu Nyange, alisimama katika jukwaa la Wasafi Festival Iringa na kutamka maneno yafuatayo. Alisema, mikono juu kama unampenda Dangote, kunywa Pepsi, fungua koo kisha tuimbe wote. Rais pekee ambaye wananchi wamemchagua, nishasalitiwa na jeshi ila wakashindwa kunipindua. Hicho ndio kitu ambacho alikisema Diamond Platnumz King sio Zee Chibudi Chibudenga siku ya tarehe 23 Septemba mwaka 2019 akiwa kule Iringa kwenye uwanja wa Samora pale ambapo alikuwa yupo anafanya performance ya Wasafi Festival. Lakini Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide aliona sio case kwenye wimbo wake ambao unafahamika kama Ushamba. Alisema alina simba alina meno hilo simba zee, likipewa likila dem lazima litangaze. Au sio maneno yangu, ni maneno ya Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, kijana fulani hivi ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoholi Mtwara, lakini alivyoanza kutafuta ugali alianza kujiita Harmonize. Wazazi wake walimpatia majina kama Rajabu Abdu Kahale. Sasa tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale alimsaini mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo mwaka 2015 na kumsaini chini ya record label yake ya WCB Wasafi akiwa kama msanii wake wa kwanza kuweza kumsaini chini ya record label hiyo. Harmonize alianza kufanya kazi akiwa chini ya kampuni ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, lakini ilipofika mwaka 2019 mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo aliona bora ajiondoe katika record label hiyo na kwenda kuanzisha record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. Moja kati ya vitu ambavyo alivifanya Harmonize baada ya kuondoka kwenye record label hiyo ilikuwa ni mwaka 2019 alianzisha mgahawa ambao unatembea na kugawa chakula, lakini hivyo hivyo aliwasaini wasanii chini ya record label yake, lakini hivyo hivyo aliahidi kufungua redio yake mkoani Mtwara. Moja kati ya wasanii ambao ameshawasaini mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ni pamoja na mtu mzima Chinga au wengi wakimfahamu kama Ibra TZ, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vyedi ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, lakini hivyo hivyo ameshamsaini mtu mzima Country Boy Country Wiz, wengi wakimfahamu kama Mandingo, wengi wakimuita Gaddafi, lakini hivyo hivyo ameshamsaini mwanadada Angela, wengi wakipenda kumuita Black Queen, lakini hivyo hivyo tunakumbuka aliweza kuwachukua vijana wawili kutokea katika record label ya Alikiba Alikay for Lil ambayo inafahamika kama Kings Music, na vijana hao ni pamoja na mtu mzima Chill pamoja mtu mzima Chid pamoja na mtu mzima Kill, ambapo mpaka this time around mtu mzima Kill tayari ameshatoka, yani Kill tayari ameshaanza kuachia ngoma akiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide, lakini mtu mzima Chidi bado hajaachia ngoma akiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide. Tunafahamu kabisa ilileta mtafaruku mkubwa baada ya vijana kuwa wamechukuliwa na mtu mzima Alikiba Alikay for Lil, kutokana kwamba ilionekana ni design kama wameibiwa kutoka kule, lakini yalikuwa ni makubaliano ambayo yalikuwa kati ya kampuni hizi mbili za uzalishaji wa muziki. Tujikumbushe kidogo kipindi ambacho Kili pamoja na Chidi wanajiondoa kwenye record label ya Kings Music ya mtu mzima Alikiba Alikay for Lil, waliandika ujumbe huu: Habari za muda huu ndugu zangu, nianze kuwashukuru nyinyi wote ambao mmekuwa na mchango mkubwa sana katika safari yangu ya muziki. Mmekuwa na mimi bega kwa bega ninapo nashukuru sana kwa kweli, upendo wenu wa dhati na unamaanisha kila kitu kwangu. Shukrani za dhati zimwendee kaka yangu kipenzi Alikiba, natambua na nitaendelea kuheshimu mchango wako milele yote. Ulijitoa kuhakikisha Watanzania wananifahamu kwa kiasi mpaka pale Mungu alipotuamuru kupitia njia nyingine katika safari ya utafutaji wa riziki. Leo mbele yenu zaidi ni kuwashukuru kwa kuwa sambamba nami, lakini pia kuwataarifu kuwa kijana wako nimejiunga na kampuni ya uzalishaji na usimamizi wa mziki Tanzania, Konde Music Worldwide, Konde Gang. Hii ni faraja kubwa kwangu na sio faraja tu bali na tumaini jipya kama kijana wa Kitanzania kupata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu na wasanii wenzangu Harmonize TZ, Ibra TZ na Young Scales na wengine. Natambua kuna wengi hata wenye kipaji kunizidi wangetamani kuwepo hapa, lakini naamini kila kitu huja kwa wakati. Naamini kwa pamoja tutashirikiana ili kuzitunza familia zetu maskini. Nimalize kwa kushukuru uongozi wa Konde Music Worldwide kwa nafasi ya kipekee.
Pia niwaombe ndugu zangu muendelee kutunga mkono na Mungu atawabariki. Hicho ndio kitu ambacho alikiandika Kill na Chid kipindi ambacho anaondoka katika record label ya Kings Music. Bana, kitendo cha mtu kuondoka kwenye record label yake ya zamani kimekuwa ni kawaida na ni kitu ambacho hakitakiwi kucreate beef yoyote kati ya mtu ambaye alikuwa akisimamia mziki mwanzoni na mtu ambaye amehama kutoka katika record label hiyo. Lakini baada ya Harmonize kuwa ameondoka katika record label ya WCB Wasafi, tulimuona Harmonize akitakiwa kulipa pesa ambayo haipungui shilingi milioni 500 ili aweze kurudishiwa akaunti zake, si tu akaunti lakini aweze kuruhusiwa kuweza kutumia nyimbo zake ambazo alizirekodi akiwa chini ya kampuni hiyo ya WCB Wasafi ya Nyamamka Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Lakini this time around mazingira the way ambavyo yamekaa inaonekana no more beefs, lakini beef zao zimebaki kwenye muziki. Yani Harmonize ni mtu ambaye amejitoa kuachia mziki mzuri na Diamond amejitoa kuachia mziki mzuri ili waweze kuleta ushindani katika game la mziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba hawa ndio watu ambao tunaamini kwamba wanaweza wakaibadilisha Bongo Flava au wana impact kubwa kwenye mziki wa Bongo Flava. Tunafahamu kabisa kwamba mwaka jana mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale aliachia ngoma na mtu mzima Kofi Bakayoko Olomide all the way from Congo, ambayo mpaka this time around imetazamwa na watu zaidi ya milioni 80 katika mtandao wa YouTube, ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5,700,000. Baada ya kuwa amefanya hivyo kwa kumshirikisha Mkongo ambaye ni Kofi Bakayoko Olomide katika ngoma hiyo ambayo inafahamika kama Wa, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo aliona sio kesi wala sio dawa kuweza kumtupia mtu mzima Awilo Longomba all the way from Congo katika ngoma ambayo inafahamika kama Attitude, ngoma ambayo imetazamwa na watu zaidi ya milioni 12 katika mtandao wa YouTube, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Tumeona mtu mzima Diamond Platnumz alivyoachia hiyo ngoma ambayo ina mahadhi ya mapiano akiwa amemshikisha mtu mzima Focalisti na Ntoshi Gaz, na mtu mzima Harmonize akaona sio kesi wala sio dawa, akadondoka South Africa kuweza kuwachukua mtu mzima DJ Obza pamoja na Leon Lee na akaweza kuwadondosha katika ngoma kali ambayo inafahamika kama Magdakiwe Remix, moja kati ya benga, moja kati ya mapiano kali ambayo inafanya vyedi hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa siku ya jana tunafahamu Diamond Platnumz pamoja na timu yake nzima ya Wasafi walikuwa pale Element, na walichokifanya ilikuwa ni kuweza kufanya birthday party ya mtu mzima Romy Jons, wengi wakimfahamu kama Romeo Jones, DJ official DJ wa Diamond Platnumz. Tunafahamu Romy Jons amezaliwa ilikuwa ni siku ya tarehe 13 Agosti mwaka 1985. Kwa hiyo siku ya jana alikuwa akifanya birthday party yake. Sasa Diamond Platnumz aliingia akiwa amevaa maski, ambapo watu wengi waliweza kulamenti na kusema kwamba hichi kitu ameweza kumwiga mtu mzima Harmonize, lakini kwa upande mwingine walisema ni moja kati ya watu ambao wana support na anaonyesha kukubali kile kitu ambacho Harmonize anakifanya. Let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen kati ya wawili hawa. Je, kuna collab ambalo inaweza likatokea kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz? Mimi na wewe tufahamu. Let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen. Usisahau kundrop maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishaweka maoni yako kwenye comment section tunakujibu muda huo huo. Boom shakalaka.